Wakazi wa kijiji cha Tiekuni eneo la Ndeiya kaunti ya Kiambu wanakadiria hasara kubwa, huku wengine wakiachwa bila makao baada ya paa zao za nyumba kung'olewa na mimea kuharibiwa kufuatia upepo mkali wa mvua nyingi iliyoshuhudiwa siku ya Jumamosi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo hayo tena kikamilifu.
Ingia ukawa unajaribu kuinua nini hizi.
Upepo mkali na mvua nyingi Jumamosi iliwasababishia hasara wenyeji wa Tiekuni, kaunti ya Kiambu.
No tũmorie tondũ mekuga.
Paa za nyumba zikang'olewa na kuacha wenyeji bila makazi.
Tukaona kitu inakaa smoke, ikaanza that side, ikatoka that side, ikakuja hapa katikati, ilipotoka hapa katikati ikakuja hapa, ndio pepo ikakuja ikaangusha hizi zote tent zote, ikaenda kwa hii shamba ya engineer na ikawaka moto pale kwa transformer zile ziko hapo. After that everything ikacollide. Tumeundergo hasara kubwa, viti zingine zimeharibika, tent mmeona vile zinakaa pia, generator yetu imeharibika pia pale.
Hapa kwa jirani tuliona tu mabati, sasa tulikuwa tunaona vitu zinapita juu zikienda zikianguka na huko, na mwenye kutafuta alikuwa anaitafuta, ilikuwa imeenda tu mbali.
Nikaanza kuangalia mabati hakuna hata tumepata tu mabati kama mbili, lakini ingine imeenda.
Mimea yao iliyokuwa imenawiri haikusazwa. Wenyeji sasa wanaiomba serikali ya kaunti ya Kiambu kuwasaidia.
Sasa ile hasara tumeenda hasara kubwa juu mahindi imelala yote.
Kuomba serikali yetu kuu pamoja na serikali yetu ya kaunti inapoongozwa na gavana wetu His Excellency Kimani Wamatangi, ya kwamba zile mahindi nyingi ambapo ulikuwa umetupatia sasa zimeweza kubebwa na mvua, na tunakuomba haraka iwezekanavyo hizi familia zote zimeshakuwa affected pamoja na wale wafanyikazi pale kwa barabara. Hizi familia zote hata leo hatujui wataweza kulala wapi. Tunawaomba wale wote wanaweza kutusaidia tuweze kusaidia hizi familia.
Tukio hilo liliwaacha wenyeji bila nguvu za umeme baada ya miti kuharibu nyaya za stima. Gabriel Kudaka, NTV.